Dr. Bilal ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa tano wa wakuu wa taasisi za kupambana na rushwa kwa nchi 54 wanachama wa Jumuiya ya Madola, ambapo wamebainisha kuwa bila usafi wa viongozi wa kisiasa na watumishi wa umma katika kukataa rushwa, tatizo hilo litaendelea kuwa changamoto katika kufikia malengo ya maendeleo.
Za jamii zina mchango mkubwa sana. Kwanza kwa kuhakikisha kuwa wanatetea wanyonge, wanatetea vile vile demokrasia, wanatetea maendeleo na ukuaji wa uchumi katika nchi zetu. Kwa hivyo ni muhimu sana tunashirikisha katika vyombo hivyo. Lakini vile vile ni muhimu vile vile tuelewe kuwa katika mapambano ya rushwa lazima tujipange vizuri kabisa ili tuweze kwanza kuhakikisha tunawatambua hao wanaoshiriki katika rushwa, lakini vile vile tuna sheria na tuna mipango ya kupambana nao hao watu wote wanaoshiriki katika kutoa na kupokea rushwa.
Licha ya kuwa Tanzania ni nchi ya pili katika kupambana na rushwa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitanguliwa na Rwanda, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora Kapteni Mstaafu George Mkuchika amekiri kuwa tatizo la rushwa hasa kwa viongozi wa nafasi za juu serikalini inatia doa utawala bora nchini na kusema kuwa mapambano hayo hasa kwa watumishi wa umma yanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukuaji wa teknolojia.
Ya upande wa kupambana na rushwa kwa Tanzania, moja hivyo kwamba sasa hivi kadri maendeleo yanavyoendelea ndivyo unaona kwamba mbinu za kurushwa zinazidi. Kadri mnavyojitahidi kupambana na rushwa na mbinu zinazidi. Sasa hivi rushwa iko katika mtandao, watu wanarushiana pesa, watu wanaiba pesa, pitishana hela benki kwa mtandao. Hilo moja. Lakini nataka niseme mambo mawili kwa Tanzania ambayo Watanzania wenzangu ningalipenda tufahamu. Moja, katika mambo yanatia doa katika utawala bora katika nchi yetu ni mauaji ya albino. Jambo hili wenzetu katika Afrika hawatuelewi, wenzetu duniani hawatuelewi, kwa sababu ugonjwa wa albinism haupo Tanzania tu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU, Dr. Edward Hosea amesema miongoni mwa maeneo sugu ya utoaji na upokeaji rushwa ni katika kipindi cha uchaguzi, na hapa anaeleza jinsi TAKUKURU ilivyojiandaa kupambana na rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu.
Kipenga kitakapopulizwa tuna tume ya uchaguzi. Kwa kweli mimi nasema wakae vizuri, kwa sababu tunazo taarifa zao na tunaendelea kuwaonya rushwa hapana, takrima hapana. Wagombee katika taratibu zilizowekwa na sheria na waache kuwarubuni wananchi. Na wananchi nao wasitegemee kwamba wataachwaje. Hii tabia tutaachwaje si sahihi. Kwa sisi tunaomba wananchi wasikubali kuleta viongozi wala rushwa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Vumilia Mwasha wa ITV.